Karibu tupate kujua historia ya jumba lenye milango mbalimbali ambayo huenda ikatisha na huenda ikawa na historia ya kutisha. Nchini India kuna jengo moja ambapo una mlango wa ajabu katika jumba la ibada ambapo hakuna mtu aliyewahi kufanikiwa kuingia ndani. Kuna jumba la ibada huko India lijulikanalo kama Padmanabhaswamy ambalo kuta zake za nje zimetengenezwa kwa dhahabu. Jumba hili liko sehemu julikanayo kama Thiruvananthapuram katika mji wa Kerala nchini India. Jumba hili ni kati ya vivutio vya utalii ambapo hutembelewa na watalii wengi kila mwaka. Lakini katika jumba hili kuna mali yenye thamani kubwa sana ambayo ilikuwa imefichwa kwa muda mrefu kwa karne na karne. Jumba la ibada la Padmanabhaswamy ni mojawapo kati ya nyumba za ibada 108 za Hindu zinazotumika katika kumwabudu Mungu wao ajulikanaye kama Vishnu. Jumba hili linalindwa na familia yenye damu ya kifalme nchini India ijulikanayo kama familia ya Travancore. Uamuzi wa kuweka jumba hilo mikononi mwa familia hii ya kifalme uliwahi kufanyika mwaka 1729. Jumba hili na kila kilichomo kilikuwa kinamilikiwa na Padmanabhaswamy pamoja na hii familia ya kifalme niliyoitaja hapo juu iliweza kukabidhiwa kutunza jumba hili. Lakini kuna mambo yalitokea na familia hiyo ya kifalme ikanyang'anywa haki ya kuendelea kutunza jumba hilo. Uamuzi huo ulifanywa na mahakama ya kuu nchini India. Hili jambo lilipelekea kugundulika kwa siri kubwa iliyokuwa imejificha kwenye jumba hilo ambalo limejengwa miaka mingi iliyopita hata kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwaka 2011 jamaa ajulikanaye kama Sundarajan alifungua shitaka kwenye mahakama ya kuu ya India akidai kwamba familia ya Travancore ilikuwa inalinda jumba hilo ilikuwa inatumia vibaya mali zilizokuwa kwenye jumba hilo. Wakati shauri hilo likiendelea, mahakama iliunda jopo la watu 7 ambao walipewa kazi ya kuingia ndani ya jumba hilo na kukagua mali zote zilizomo ikiwemo pia nakala zozote zitakazokuwa zimehifadhiwa kwenye jumba hilo la maajabu. Jopo la kwanza la watu hao 7 waligundua kwamba ndani ya jumba hilo kulikuwa na vyumba vya siri 6 ambavyo walihisi itakuwa vina mali vya thamani sana. Milango ya kuingia kwenye vyumba hivyo imetengenezwa kwa chuma, ila haina na sehemu ya kuweka ufunguo kwa ajili ya kuifungua, wala haina kufuli ya aina yoyote, wala bawaba, wala vitasa, wala kitu chochote ambacho kingekufanya upate namna ya kuwaza jinsi ya kufungua hiyo milango. Baada ya kufanikiwa kufungua milango hiyo kwa kutumia vifaa vya kisasa na muda mrefu, waligundua kwamba kuna mali nyingi yenye thamani ya dola bilioni 22. Ndugu msomaji na msikilizaji wetu, fedha hizo ukizibadilisha kuwa fedha za Tanzania shillings au fedha za Kitanzania zitafikia zaidi ya trilioni 70, ambapo ukijumuisha inaweza ikawa bajeti ya nchi yetu kwa muda wa miaka 3. Mali hii inajumuisha midoli, shanga, mikufu, shilingi za pesa za zamani sana, mabakuli, vifuu vya nazi vya dhahabu, dhahabu iliyotengenezwa kwa mfano wa mayai, almasi kubwa na vitu vingine vingi zaidi. Pia kulikuwa na almasi kubwa kubwa ambazo nyingine zilifikia karati 110. Nadhani kwa wanaojua vipimo vya madini haya watakuwa wanaelewa vizuri sana. Wataalamu wa mambo ya kale wanakisia kwamba kimdoli kidogo cha Vishnu kutoka katika hazina hiyo kinaweza kuwa na thamani ya dola milioni 30, ambapo huku kwetu ni karibia Tanzania shilingi bilioni 65 za huku kwetu Tanzania. Wakati wakifungua vyumba hivyo vya siri, walivipatia majina kulingana na chumba cha kwanza mpaka cha mwisho, ambapo chumba cha kwanza wakakiita A na vingine vikafuatia mpaka kufikia F kutokana na vilivyokuwa vimepangana. Sasa kimbembe ni kufungua mlango wa chumba B. Ilishindikana baada ya milango ya vyumba vyote kuwa imefunguliwa, kasoro hiki chumba ambacho mlango wake ni wa tofauti kabisa na vile vingine vya nje, ambapo mlango wake umewekwa onyo kuwa kuna ulinzi wa mijoka mikubwa inayolinda chumba hicho. Katika nakala walizokuta mle ndani, Zikiwa zinaonyesha mali zilikohifadhiwa. Vile vyumba vingine viliandikwa kuwa vina mali, lakini hiki chumba B hakijaorodheshwa kama chumba ambacho kimehifadhiwa mali ya aina yeyote. Jambo hili linaleta maswali mengi ya kujiuliza, pengine kuna roho zitakazoweza kuwa na uwezo wa kuua au kuteketeza jamii inayozunguka maeneo hayo. Chumba hiki kina milango mitatu, ambapo mlango wa kwanza ilikuwa geti la grili kawaida. Nyuma ya hilo geti kulikuwa na mlango mkubwa wa mbao. Walipofungua mlango huo wa mbao, ndipo wakakutana na lango kubwa la chuma lisilokuwa na sehemu au kitu chochote cha kuashiria jinsi ya kuufungua. Pia juu yake likiwa na urembo mfano wa mijoka miwili aina ya kobra, ambao hii huashiria onyo kwa yeyote atakayejaribu kufungua na kuingia katika chumba hicho kuwa atakutana na adhabu kali sana. Tofauti na milango ya vyumba vingine, walau ilikuwa na bolts huwa hiki chumba ni chuma kitupu, haina hata bolt moja iliyotengenezwa nayo. Wahindu hao wanaamini kwamba juhudi zozote zitakazofanyika kwa kutumia utaalamu wowote na kufanikiwa kufungua mlango wa chumba hicho utapelekea janga kubwa ambalo linaweza kuteketeza mji mzima au India nzima pamoja na dunia kwa ujumla. Tetesi nyingi zinawahusu watu saba waliojaribu kufungua mlango huo, zinasema kwamba waliugua wakati wanajaribu kufungua, na mmoja wapo akiwa katika juhudi za kufungua, mama yake alifariki muda mfupi baadaye. Pia jamaa aliyefungua mshauri hilo lilipelekea mahakama kutoa kibali cha kufungua jumba hilo kwa Bwana Sanda Rajan ambaye alifariki, jambo ambalo Wahindu wanalihusisha kama onyo kwa mtu yeyote anayetaka kufungua chumba hicho kwa ajili ya kufanya au kuangalia chochote kilichoko ndani yake. Hadithi za kale zinadai kwamba Marthanda Varma kutoka kwenye familia ya kifalme ya Travancore ndiye aliyejenga hivyo vyumba sita. Kati ya hivyo vyumba sita, chumba cha pili kilichoandikwa B kiliwekewa zindiko lililojumuisha mamia ya wazee wa Kihindu kutoka sehemu mbalimbali kote India. Hadithi hizi zinadai ni kiongozi wa juu kabisa wa Kihindu ambaye anajua chanting inayojulikana kama Garuda mantra ndiye anayeweza kufungua chumba hicho. Hadithi zingine zinadai kwamba hicho chumba kimeungana na sakafu zinazoshikilia bahari, hivyo zikifunguliwa kitaruhusu bahari kumeza ardhi mara moja. Haya ndiyo maajabu ya kale, na huko India kuna maajabu mengi, mfano wa mnara wa chuma ambao upo umesimama kwa mamia ya miaka na miaka na haujawahi kupata kutu ya aina yeyote, japo umetengenezwa kwa chuma, kitu ambacho huenda watu wakashangaa pengine kuna nini, lakini inawezekana ikawa na mjumuiko wa madini mengine, jambo ambalo hufanya chuma hicho kutopata kutu na kuendelea kusimama kuwa imara zaidi. Na hiyo ndiyo historia ya jumba hili lenye vyumba sita, jumba la maajabu ambalo historia yake inaogofya zaidi. Je, watafanikiwa kufungua chumba namba 6, chumba kilichofungwa namba B? Tujifunze katika historia zinazokuja ili tupate kuhabarika zaidi. Karibu.